Wa mazishi ya baadhi ya wanafunzi walioangamia katika mkasa wa moto shuleni Utumishi Gilgil katika kaunti ya Nakuru. Na kama Quinto Wafula anavyoarifu, baadhi yao wamesherehekewa kuwa mashujaa kwa kuangamia walipojaribu kuwaokoa wenzao. Tazama.
Baada ya serikali kuzipea familia za wasomi 15 walioangamia katika mkasa shuleni Utumishi Gilgil Mili hapo jana, baadhi ya familia zimewapumzisha wapendwa wao hivi leo. Wingu la simanzi liliteka eneo la Lanet, kaunti ya Nakuru, katika safari ya mwisho ya Mercy Precious aliyekuwa kiranja katika darasa lao, waombolezaji wakimtunukia sifa kwa ujasiri wake na hata kwa moyo wa kusaidia, kwani anatajwa kuwa mmoja wa wale waliojaribu kuokoa wenzake siku ya mkasa.
Rest peacefully, my angel. You will forever be loved, forever remembered, and forever missed.
She was devoted to God. It gives me hope that one day I'll be the Precious once more.
You realize she was a good leader na alisaidia wenzake katika masomo na mambo mengi sana hata katika imani.
Kwingineko katika eneo la Ewaso Kedong, kaunti ya Kajiado, jamaa na marafiki walijumuika kumpumzisha msichana aliyetajwa kuwa nyota sio tu kwao bali kwa ulimwengu mzima, Purity Naisula aliyekuwa kidato cha nne.
At Family Chapel Ewaso, she had served in praise and worship, intercessory, and she was among the ministers in junior youth.
You learned the art of prayer, and we counted on you as one of our trusted intercessors in our family and ministry.
Though her presence will be deeply missed, the beautiful legacy of faith, love, and selfless service she leaves behind will forever remain in our hearts.
Familia zote zinashinikiza serikali kuhakikisha kuwa uchunguzi unaharakishwa, huku wakiwarai wanafunzi wengine kukoma kujihusisha katika visa kama hivyo ambavyo wanataja vimewaacha na pengo lisiloweza kujazwa kamwe.
Unasema iko sawa, but if you are forgiven those girls ni sawa. Mimi we know them, washajulikana.
The moment I received this news, I felt as if it is a dream. Seeing a person you know very well, seeing a friend lying there, it is not something simple.
Quinto Wafula, TV47.
Asante sana Quinto Wafula kwa taarifa hiyo. Viongozi